Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, anayemtaka Allah kumwongoa basi hufungua moyo wake katika Uislamu. Aliyopo pembezoni mwangu ni kijana maarufu sana ndani ya Tanzania hii, anaitwa almaarufu Steve aka mzee wa kulialia, mzee wa Yanga, lakini ilikuwa ni wakati huo. Hivi sasa anaitwa Yusuf, tayari ni kijana wa Kiislamu na mimi ndiye niliyesimamia zoezi la kumsilimisha pasina kumlazimisha, kwa khiari yake na kwa matakwa yake. Yusuf almaarufu Steve, mtazamaji anataka kujua sasa, umebadilika, umekuwa nani?
Naam. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi walikuwa wanapenda kuniita jina la Steve, lakini sasa hivi nimeingia katika dini ya haki ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao nimebadili mimi kwa nafsi yangu, si kwa kushirikishwa na mwanamke, si kwa kushirikishwa na Bwana Sheikh Nurdeen Kishki, si kwa kushirikishwa na Masawe. Nafsi yangu mimi mwenyewe imeamua nibadili dini na kuingia katika dini ya Kiislamu, ambapo nimefuata misingi yote, nimeweza kuwataarifu wazazi wangu na wakanipa baraka zote. Takbir!
Allahu akbar. Bwana Yusuf au almaarufu Steve, Watanzania wamekuzoea kuwa ni bingwa wa kulia sana. Sasa hivi naona uko na jezi ya Azam na bila shaka sasa hivi ni shabiki wa Azam. Je, kule kulia bado kunaendelea?
Kulia kunaendelea, sema kulia bwana ni jadi ya mtu. Kulia ni jadi ya mtu, lakini mimi nimehama kule, nimeingia katika timu hii. Kwa hiyo nikiona Azam inafungwa, Bwana Yusuf na ataona wajina yangu.
Nachokushauri sasa upunguze kulia, ulie kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Alaihi wasallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi taala.